Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo tuko hapa na listi ya wasanii ambao wametoa hiti. Yaani katika hiti hapa Tanzania kuna hiti ambazo zina tabia ile ya kuja na kwenda, kuja na kwenda, lakini kuna hiti ambazo zimeweka record, zimevunja rekodi na kuweka sifa nyingine kabisa katika historia ya mziki huu hapa wa Bongo Flava. Sasa nataka nikwambie hiti ya karne hizi za kipindi hiki cha hiki kizazi cha mapiano ni kwamba kuna ngoma tano ambazo bado mpaka leo hii hakuna ngoma nyingine ambazo zimeshawahi kufanya mafanikio makubwa hayo, sio tu kwa Tanzania bali kimataifa. Unaelewa? Ni kwamba hapa Bongo bwana kuna ngoma ambazo huwaga zinatokeaga out of nowhere, halafu zinakuwaga ni za kitofauti kabisa, zinafanya vizuri internationally kiasi kwamba unaona mpaka Wachina, Wazungu, Waarabu, Wajerumani, watu weusi, watu weupe, kila aina ya watu kutoka pande tofauti tofauti za dunia unakuta bwana wanasherehekea kusikia nyimbo hizo. Umeona bwana, so ni kitu kizuri sana. Umeelewa? Ya, ni kitu kizuri sana kuona kwamba ngoma za Kitanzania zinafanya vizuri kimataifa, yani international. Umeona bwana, ni jambo zuri. Na ngoma ambazo zimefanikiwa kufanya hivyo ni ngoma hizi hapa tano. Kuna moja kati ya page hapa mitandaoni huko wamekuja kuweka wazi kuhusiana na hizo ngoma tano ambazo zinafanya vizuri kutoka hapa Tanzania kimataifa na zimeweka rekodi ya kipekee. So ngoma ya kwanza kabisa ni Tetema ya Rayvanny. Umeona eh? Hii bwana ni ngoma ambayo Rayvanny alishirikiana na Diamond Platnumz. Ni ngoma ambayo kweli ina historia kubwa sana. Tusiseme uongo bwana. Hii ni ngoma ambayo ina historia kubwa, imesimika nembo fulani hivi katika mziki huu hapa wa Tanzania, mziki huu wa Bongo Flava, kutokana na kwamba ngoma hii bwana imetokea kupendwa sana bwana. Tetema bwana ilipendwa to the maximum kiasi kwamba hii ngoma imefanywa remix karibuni 4. Unakumbuka zile remix tu ambazo zilifanyika tu hapa hapa Afrika, kama vile tuliona Pato Ranking alifanya remix ya hiyo ngoma na wasanii wengine wengine kibao alifanya remix ya ngoma hiyo ya Tetema. Kwa hiyo Rayvanny bwana pale alihit the jackpot. Bwana, hii ngoma ilifanya vizuri kwenye social media platform tofauti tofauti. Spotify huko ilikuwa ni balaa. Umeona bwana? Nadhani utakuwa unaelewa nikikwambia kwamba Spotify hii ngoma ilifanya vizuri. Na hii ngoma historia yake ni kwamba Diamond na Harmonize walipitia, sorry, Diamond pamoja na Rayvanny walipitia wakati mgumu. Hii ngoma ilikuwa ni kama vile backup plan baada ya wao kufungiwa na Basata ngoma yao ya Nyegezi ile ambayo iliitwa Mwanza. Ni ngoma ambayo kiukweli bwana ilileta mzozo mkubwa sana, wakafungiwa hawa jamaa. Diamond akatamani mpaka kuhama nchi. Bwana mambo yalikuwa ni mengi, wakaomba radhi, then wakasamehewa, ngoma ikafutwa YouTube, lakini kuna mtu akaja akapandisha ile ngoma, mtu mwingine akapiga hela afu akapotea, mpaka Rayvanny akaja akairudisha na nini. Yani mambo yalikuwa ni mengi sana kuhusiana na hii ngoma ya Nyegezi ilikuwa inaitwa ile kipindi inatoka. Sasa baada ya wao kufungiwa na kupitia kaika zote hizo, ndo alivyorudi, wakarudi na hiyo track ya Tetema ambapo ndo ikaenda kweli kweli. Umeona bwana. Kwa hiyo ni ngoma ambayo imeweka historia, na hii ngoma ndio imemfanya Rayvanny amekuwa nominated katika tunzo za Grammy. Hii ngoma imemfanya Rayvanny amekuwa mentioned katika Billboard chart. Hii ngoma imemtambulisha vizuri sana Rayvanny, amefanya performance katika majukwaa ya kimataifa. Ngoma hii ya Tetema imemletea mafanikio makubwa zaidi Rayvanny tokea alivyokuja kufanya vision nyingine ambayo inaitwa Mama Tetema na Maluma kutoka Mexico kama sikosei. Umeona bwana. So au Colombia. Umeona? Kwa hiyo ngoma hii ni ngoma ambayo ilifanya vizuri kimataifa kweli kweli. Tumeona Maluma amekuwa nominated kwenye Grammy na wakina Rayvanny wote wametajwa humo, mpaka Estokizi ambaye alikuwa ni producer wa hiyo ngoma. Umeona bwana. Kwa hiyo balaa lilikuwa ni zito mzee. Ukachana hiyo ngoma hiyo ya Tetema ya Rayvanny, ngoma namba 2 ni Mapopo au Komando ya Mavokali. Umeona bwana? Kwa hiyo Mavokali naye pia ni msanii chipukizi, lakini alikuja na upepo wa tofauti kabisa. Jamaa aliachia ngoma moja tu ambayo inaitwa Komando ambayo ilifanya vizuri to the maximum. Watu walikubali hapa Bongo, beat ilikuwa ni kali. Yaani ukipita Uswahilini, ukipita sehemu za Kishua, ukipita baa, ukipita wapi, ngoma inayopigwa ni hiyo redioni, kwenye televisheni. Lakini ukiingia TikTok ilikuwa ni balaa zito, mpaka wasanii wengine kutoka nje ya nchi kama vile Nigeria na sehemu nyingine tofauti tofauti walikuwa wanaikubali hii ngoma ya Komando au Mapopo kutoka kwa Mavokali kutoka hapa Bongo. Kwa hiyo ni ngoma ambayo pia vile vile imefanya vizuri hata Spotify, lakini tumeona mpaka wachezaji nje ya nchi wakiwa wanafunga magoli au wanajirekodi video wakiwa wanaimba nyimbo hiyo ya Mapopo ya Mavokali kutoka Tanzania. Ukiachana Mapopo kuna mziki ya Darasa. Unakumbuka mziki ya Darasa ile ambayo alifanya na Ben Pol, moja kati ya track ambazo zili make history ni kwamba Darasa alitrend mwezi mzima, wakina Diamond wote walinyamaza, hawakuachia ngoma hata moja baada ya Darasa kuachia nyimbo hiyo ya mziki. So Darasa naye pia ameingia katika listi kama icon kwenye ngoma ambazo zimefanya vizuri zaidi hapa Bongo kutoka kwake yeye mwenyewe Darasa. So mziki ya Darasa pia ni moja kati ya track ambazo zimefanya poa sana hapa Bongo, na unakumbuka mpaka kuna watu walifungwa kisa tu hii ngoma ya mziki. Kuna mtu bwana alikuwa anaendesha gari alafu anaacha steering anakuja huku anacheza alafu anarudi tena pale kwenye steering anaendesha, ambapo ilikuwa ni kinyume cha sheria za barabarani, jamaa akakamatwa bwana. Umeona? Yote hiyo ndio utamu wa ngoma ya Darasa mziki. Ukiachana hiyo kuna Shoe ya Diamond Platnumz pia ni track ambayo ilifanya vizuri sana. Shoe bwana ni moja kati ya ngoma kali mno. Bwana, so ni ngoma ambayo kiukweli na yenyewe pia imefanya vizuri. Tuliona watu tofauti tofauti wakiwa wanacheza. Tuliona ngoma hii ilikubalika Nigeria, ilikubalika South Africa, ilikubalika mpaka Marekani. Hii ngoma ya Shoe ya Diamond Platnumz ambayo ameifanya hivi karibuni ni moja kati ya track ambazo ni kali kweli kweli, na imepewa pia credit kwamba ni moja kati ya ngoma kali. Lakini ukiachana hiyo pia vile vile namba 5 ni ngoma ya Harmonize inaitwa Single Again. Bwana, Single Again bwana ni one of the best song, na hii ngoma sasa imetoka mwaka jana tu, na Harmonize amefanya mambo makubwa sana kupitia ngoma hii, imevunja record, amefanya collab, amefanya remix 3 tayari mpaka sasa hivi. Lakini pia vile vile ni ngoma ambayo imemfanya mpaka Davido amemsifia Harmonize kwamba wimbo wake anaupenda sana, na yeye na mkewe Chioma wanaukubali, kitu ambacho Harmonize aliposti hiyo DM ya Davido kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Ilikuwa ni moja kati ya moment ambayo tulishuhudia hapa Tanzania kwamba okay, msanii mwingine tena kutoka Bongo amefanya jambo la kimataifa. So Single Again ya Harmonize pia imeingia katika listi kama moja kati ya iconic songs kutoka Tanzania. Umeona bwana, na hii ngoma historia yake ni kwamba ni kipindi ambacho Harmonize alikuwa anapitia msongo wa mawazo, stress. Bwana aliachana na Kajala kwa mara nyingine, kitu ambacho kilimfanya Konde bwana aumie to the maximum, yani aliteseka. Tunaweza kusema tu hivyo. Kiufupi ni kwamba alikuwa na mambo mengi, mapenzi alikuwa yashampiga tena, yameshamleta kati tena kwa mara nyingine, ndo hapo akatuliza kichwa na kutoa hiyo ngoma ya Single Again, moja kati ya track ambazo ina melody kali, vocal kali, maneno mule ndani yamenyoka, lakini jamaa ameimba kwa Kiingereza mwanzo mwisho, na ndo maana ngoma hii ilipendwa duniani kote. Ukisikia international banger au hit, ndio hii hapa Single Again ya Konde Boy. Je, una maoni gani kuhusiana na ngoma hizo tano ambazo ni iconic tracks kutoka hapa Tanzania ambazo zimefanya vizuri ndani na nje ya Tanzania au ndani na nje kabisa ya Afrika? Weka maoni yako, unahisi kwamba ngoma ipi imesahaulika au unapenda kwamba ngoma ipi pia ingeingia katika hiyo listi? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.